Mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuagizwa kujengwa ukuta katika mgodi wa madini ya Tanzanite, hatimaye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi ametembelea katika mgodi huo na kusema jeshi limepewa jukumu kubwa, lakini wanatakiwa kufanya kazi hiyo kama walivyoagizwa na Mheshimiwa Rais. Dr. Mwinyi amesema hayo mara baada ya kufika katika mgodi huo na kujionea hali halisi ya ujenzi wa ukuta katika mgodi huo.
Jeshi la Kujenga Taifa litapimwa kwa kazi hii. Mmepewa jukumu kubwa, lakini nyuma yake kuna macho ya Watanzania, kuna macho ya serikali, na Mheshimiwa Rais atakuwa anaangalia kwa karibu sana kuona lile jukumu tuliowapa Jeshi la Kujenga Taifa wamelitimiza kama ilivyotakiwa, kwa maana ya kiwango kinachotakiwa, kwa maana ya muda unaotakiwa. Mimi sina shaka kwamba hiyo tutafanya. Nimejionea mimi mwenyewe kazi ilivyoanza, nimejionea mimi mwenyewe material iliyonunuliwa. Bila shaka kiwango kitapatikana na muda utakuwa ule ambao unatakiwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Simanjiro Mhandisi Sefania Chaula pamoja na baadhi ya wananchi wamesema wameshaanza kunufaika na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuwapatia huduma za afya bure na huduma zingine za kijamii.
Wanajeshi wenye taaluma ya udaktari na utabibu ambao sasa wanafanya kazi kwenye zahanati ya kijiji cha Naisinyai kumesaidia kupunguza uhaba wa wataalamu wa afya kwenye zahanati ya kijiji.
Pia katika hospitali yetu tulikuwa tuna dokta mmoja tu. Leo sasa hivi kila chumba kina daktari pale, ambayo ni wanajeshi wanafanya hiyo shughuli, wanawatibu wananchi na kuwatibu wanajeshi.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua maamuzi mazuri sana ya kuweza kuweka ukuta katika maeneo haya ya Mererani, kwani itatusaidia sasa sisi kama wafanyabiashara wa madini hii kuweza kufanya biashara katika mazingira ya uwazi na uhalali zaidi. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa kwamba sisi kama Tanzanite One tuko naye bega kwa bega na tutahakikisha tufanya kile lile liwezekanalo ili kuhakikisha kwamba tumewasaidia katika lolote lile watakachoona labda sisi tunaweza kuwa na msaada nao.